Habari kubwa katika vyombo mbalimbali mtandaoni, kwenye magazeti na sehemu tofauti tofauti ni kuhusiana na uamuzi wa Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kulikataa pingamizi la mbunge wa zamani wa viti maalumu CCM Vicky Kamata la kupinga mtoto wa mumewe asiteuliwe kuwa msimamizi wa mirathi na mali za marehemu Dr. Servacius Likwelile ambazo zina thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 4. Sasa Dr. Servacius Likwelile alifariki dunia Jumamosi ya Februari 20 mwaka 2021. Alikuwa ni katibu mkuu wa zamani wa Wizara ya Fedha na vile vile aliwahi kuwa mhadhiri wa idara ya uchumi, sayansi ya jamii, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nipo hapa nazungumza na Saduni Isaac, mwanasheria na mchambuzi wa masuala ya sheria ambaye amekuwa akitusaidia sana kutufafanulia kesi hizi, uamuzi wa mahakama, ili tuweze kuelewa kwa lugha rahisi kabisa. Na bila shaka utamuelewa vizuri sana kuhusiana na hii kesi na nini ambacho kiliendelea.
Asante sana bwana. Mimi naitwa Saduni Isaac, ni mwanasheria na pia ni mchambuzi wa masuala mbalimbali ya kisheria kwa njia ya mtandao. Bwana, kifupi ni kesi nambari 50, tunasema ni probate cause and administration cause namba 50 ya mwaka 2021, ni masuala ya mirathi na ilikuwa Mahakama Kuu ya Dar es Salaam, Registry ya Dar es Salaam, yani masjala. Sasa hii kesi bwana ilikuwa ni inahusu masuala ya maombi ya usimamizi wa mirathi ya bwana Dr. Servacius Beda Likwelile, na aliyekuwa anaomba mirathi hapa bwana kusimamia mirathi ya baba yake mzazi ambaye alifariki bila kuacha wosia aina yoyote, alikuwa ni kijana wake ambaye alikuwa anaomba mirathi sasa kusimamia mirathi ya baba yake ambaye anaitwa Raymond Babu Likwelile. Sasa bwana Raymond Babu Likwelile baada ya kuomba mirathi, kusimamia mirathi ya baba yake, kupeleka maombi mahakamani, Vicky Pasco Kamata aliweka pingamizi. Aliweka pingamizi mahakamani na aliweka pingamizi dhidi ya vitu 8 baada ya maombi kuwasilishwa mahakamani. Hizi ni taratibu za kisheria, kwa sababu kila mtu anavyoomba mirathi, unavyoomba taratibu za mirathi, huwa kuna kipindi kinatangazwa, tunakiita citation kwenye sheria, ambacho huwa ni kipindi ambacho mahakama inatoa citation kwamba kama kuna mtu yeyote ana pingamizi juu ya usimamizi au uteuzi wa huyu mtu, anaweza akaweka pingamizi. Sasa hapa bwana Vicky Kamata, dada huyu Vicky Pasco Kamata aliweka pingamizi, na aliweka pingamizi kwenye vitu 8. Vitu 8 vyenyewe ni vitu gani? Kwanza alikuwa anasema mali zilizojazwa na huyu mtu anayeomba usimamizi wa mirathi, nyingine ni mali binafsi, na hizi baadhi ya mali binafsi alizokuwa anadai kwamba ni mali binafsi zimeingizwa na sio mali za marehemu, ilikuwa ni nyumba moja ipo Mbweni Kinondoni. Hii nyumba ilikuwa ni plot namba 116 block 3. Alikuwa anadai kwamba hii bana, hii mali ni matrimonial. Tunaposema matrimonial, anasema kwamba tunasema ni mali za pamoja zimechumwa na watu wakiwa pamoja. Lakini nyumba ya pili ilikuwa Mpiji. Anasema kwamba hapo kwenye hiyo nyumba yeye alikuwa na share 50%. Lakini nyumba nyingine ya tatu ilikuwa Sinza, plot namba 387 na 389, na hizi zote alikuwa anasema kwamba zimesajiliwa katika jina lake mwenyewe binafsi, zimewekwa katika mirathi. Nyumba ya nne ilikuwa Kibamba. Anasema hii nyumba ni ya kwake pia. Lakini kitu cha kingine cha tano alikuwa anazungumzia viwanja. Sasa kuna kiwanja cha 300 namba 318, 319 na 320, 321. Hivi viwanja vyote vilikuwa Mpiji, Magoe, Ubungo. Vyote akawa anadai kwamba kwa namna moja ama nyingine yeye ana share yake ya 50% pale visiingie. Lakini kitu cha mwisho alichokuwa anadai kwenye jambo la kwanza hapa, alikuwa anadai kwamba kuna gari Toyota Prado yenye nambari 731 CQR na gari nyingine Toyota yenye nambari na Toyota yenye nambari MC 588 AHC, akidai kwamba hizi mali kwa namna moja ama nyingine, kuna mali alikuwa anadai kwamba zimevunwa kwa pamoja kwa maana ya matrimonial property, yani ziko katika misingi hiyo, lakini nyingine akawa anadai ni kwamba ni za kwake. Sasa cha pili, sasa hiki kilikuwa cha kwanza. Cha pili akawa anadai kwamba kuna kikao cha familia. Unapokuja kuteuliwa kama msimamizi wa mirathi, huwa kuna kikao cha awali kina watu wanakaa kama marehemu hajaacha usia. Kwa hiyo akawa anasema kwamba kwa namna moja ama nyingine huyu mtu hakuthibitishwa kwenye kikao cha familia kuweza kuteuliwa. Jambo la tatu katika pingamizi lake alikuwa anadai kwamba kuna taarifa za uongo huyu mtu ambaye anaomba usimamizi wa mirathi amekuwa akizitoa dhidi ya Vicky Kamata.
Kwa hiyo sio za ukweli na kuna uongo ndani yake. Jambo la nne, alikuwa anaongelea kwamba huyu anayeomba kuwa msimamizi wa mirathi sio mtu sahihi. Kwa nini anasema sio mtu sahihi? Kwa sababu yeye ana priority kubwa, ana nafasi kubwa kwa kuwa yeye ni mke wa marehemu na huyu ni mtoto wake. Kwa hiyo apewe nafasi ya kwanza kwa sababu yeye ni mke wa marehemu kuliko huyu mtu. Jambo jingine alichokuwa anaomba, alikuwa anaomba huyu mtu mwenyewe kwamba ana wasiwasi na huyu anayetaka kuomba usimamizi wa mirathi kwa sababu anaweza akamuondoa kwenye wanufaika wa mirathi ya marehemu. Lakini jambo jingine alikuwa anasema kwamba huyu mtu kama atateuliwa, kuna hatari ya huyu mwanamke ambaye anadai kwamba yeye ni mke wa marehemu, kuna hatari ya kubaguliwa. Lakini jambo jingine alikuwa anadai kwamba huyu mtu anayeomba usimamizi wa mirathi sio mtu wa kuaminika. Sio mtu wa kuaminika kwa kuwa hafahamu hata mali za marehemu ziko wapi. Huyu kwa sababu alikuwa anaishi naye by the time mpaka anafika kufariki, anaweza akawa ni mtu sahihi kwa sababu anaweza akawa anajua mali za marehemu ziko wapi na anaweza akazifanyia kuzikusanya na kitu kingine. Jambo jingine la mwisho sasa alikuwa analiomba in alternative yayo yote, alikuwa anaomba kwamba ateuliwe. Kuna kitu kimoja huwa tunakiita kwa administrator, sole administrator, kwamba unaweza nikakuteua wewe lakini pia nikakuongezea na msimamizi mwingine wa mirathi, kwa maana mkawa wawili sasa au watatu mkafanya kazi ya usimamizi wa mirathi. Kwa hiyo alikuwa anaomba in alternative, in case labda haya mengine angekataliwa, alikuwa anaomba na yeye afanye usimamizi wa mirathi, wafanye wawili kwa pamoja. Hayo ndiyo mambo aliyokuwa ameyawekea pingamizi zake za msingi. Sasa kama tunavyojua kwenye sheria, mahakama ikishapokea mapingamizi na kuangalia huyu amejibu kitu gani, huwa kuna kitu tunakiita kuchora issues, vitu vya msingi ambavyo mahakama inatakiwa ivijadili, itoe majibu kwa mujibu wa sheria. Sasa vitu vilikuwa ni vinne vilivyokuwa vinajadiliwa na mahakama. Cha kwanza kilikuwa kinajadili, je, mleta pingamizi alikuwa ni mke halali wa marehemu? Yaani huyu mtu anayemwekea caveat, huyu mweka pingamizi la huyu aliyeomba asiteuliwe msimamizi wa mirathi, yani Vicky Kamata, alikuwa ni mke sahihi wa marehemu? Kwa hilo. La pili, je, kati ya hao wawili sasa, huyu aliyeomba usimamizi wa mirathi na huyu aliyeweka pingamizi, ni nani anafaa kuwa msimamizi wa mirathi ya marehemu? Jambo la tatu, je, ni kweli kikao cha familia kikufanyika? Jambo la mwisho ilikuwa ni je, marehemu na Vicky Kamata kuna mali walipata kwa pamoja? Kwa hiyo jaji alikuwa na maswali hayo na yalikuwa yanajibiwa kwa hoja mbalimbali kwenye pande zote mbili. Sasa twende moja kwa moja kwenye ishu ya kwanza, kwenye hoja ya kwanza ambayo je, mleta maombi alikuwa mke halali wa marehemu? Sasa hapa ndipo kulikuwa kuna kidogo, kulikuwa kuna changamoto na argument kubwa zilikuwa hapa, of course, kwa sababu hii kesi ina kurasa 26, lakini kwa ukubwa wake sana sana imechukua ili jambo la kudetermine au kutafakari, kutoa majibu, je, huyu ni mke halali wa marehemu, kidogo ndio imechukua nafasi kubwa sana. Sasa hapa labda twende sawa sawa, nataka tukae sawa sawa. Sasa kwenye swala hili kulikuwa kuna huyu mke wa marehemu by then wa dokta huyu Gervasius Beda Likwelile ambaye anaitwa Mary, ambaye by that time alikuwepo, alikuja kama shahidi kwenye upande huu. Sasa bwana, kuna swala moja la msingi watu wanatakiwa waelewe kwenye sheria yetu ya ndoa ya Tanzania, Law of Marriage Act inazungumzia na ina aina za ndoa. Kuna ndoa ya kiserikali, kuna ndoa ya kidini na kuna ndoa za kimila. Sasa kwenye ndoa za kidini ndo zimegawanyika, unakuta kuna Uislamu, kuna na Ukristo. Sasa imesimenti vizuri, yani nasema imetiliwa mkazo vizuri sana. Unapofunga ndoa ya Kikristo kwa mujibu wa sheria za Tanzania, Law of Marriage Act kifungu cha 15 kidogo cha pili kinasisitiza kabisa kwamba itakuwa ni ndoa ya mke, yani kuna kifungu cha 9 cha pili cha sheria ya ndoa na kifungu cha 15 cha pili cha sheria ya ndoa. Hivi vyote vinazungumzia kitu kimoja, vina relate together, yani vina uhusiano fulani. Inasisitiza kabisa kwamba kwa mtu aliyefunga ndoa ya Kikristo, kwa tafsiri ya haraka haraka ni kwamba itakuwa ni ndoa ya mke mmoja na mme mmoja ambao wameamua kuishi pamoja katika maisha yao yote ya hapa duniani. Kwa maana ya kwamba ni nini? Mwanaume kama ameoa ndoa ya Kikristo, akioa kwa staili nyingine yoyote akaongeza mke wa pili, ndoa hiyo itakuwa ni batili. Sasa katika ushahidi uliokuwepo ni kwamba ameoana na huyu mke wake wa awali wa kwanza kabisa mwaka 1999.
Na ushahidi ulikuwa wazi kabisa na vitu mbalimbali vilithibitisha na nini kuonyesha kwamba alioa mwaka 1964. Lakini unfortunately hapo katikati kulikuwa kuna ushahidi mwingine ulitolewa, ilionekana watu labda kwa namna moja ama nyingine walikuwa waishi pamoja, yani marehemu na huyu mke wake wa kwanza. Sasa bwana dada huyu Vicky Kamata kaanza kuishi sasa, asijajua huko background, lakini kwa mujibu wa hii kesi amekutana na marehemu mwaka 2016. Wameanza kucohabit, yani tunasema wameanza kuishi pamoja na nini, kukaa pamoja. Lakini ukumbuke wakati anaishi na Vicky Kamata, huyu marehemu hakuwahi kumpa talaka mke wake wa awali. Labda ndugu mwandishi wa habari, labda nikueleze swala moja, ni kwamba yani kutengana, kuna ile kutengana kwa hiari ya nyie mkakaa pembeni, na ile kuna ile kutengana ya mahakama. Hiyo sio talaka. Mwanamke wako hata akienda kaishi huko miaka 20, kama hujawahi kumpa talaka kutoka mahakamani, ataendelea kuhesabika ni mke wako. Hata siku atakapofariki atatambulishwa kama mke wako kwenye kikao cha familia na atakuwa na haki zote. Sasa kilichofanyika ni kwamba huyu Vicky Kamata alitoa na yeye cheti cha ndoa, kilikuwepo, alikitoa cheti cha ndoa ambacho hicho cheti cha ndoa amefunga ndoa na marehemu mwaka 2020, lakini ameanza kuishi naye tangu mwaka 2016. Lakini kumbuka anaishi na marehemu wakati huo, huyu marehemu na talaka na mke wake wa kwanza, na ndoa yao ilikuwa ni ya Kristo. Kama nilivyokueleza awali kwamba ndoa ya Kikristo ni ya mke mmoja mume mmoja. Kinachoweza kumfanya mwanaume akaoa kwa huyu mtu, aidha ampe talaka au mmoja afariki. Yaani maana yake ni kwamba hii talaka imebatilishwa ya kwanza, au huyu mwingine amefariki, ndipo anapoweza kufunga ndoa nyingine. Lakini unfortunately ni kwamba huyu mtu alikuwa hajawahi kuachana na mke wake na wala hamna hiyo historia wala record. Sasa Vicky Kamata kafunga ndoa na huyu bwana mwaka 2020. Sasa katika records of course ni kwamba hata Vicky Kamata alitoa ushahidi wake wa cheti na nini. Sasa bahati mbaya zaidi iliyokuja kwa Vicky Kamata ni kwamba hata hicho cheti kilicholetwa kilikuwa kijasajiliwa. Unajua watu hawajaelewa. Unapoolewa ukatolewa cheti, hicho cheti lazima kiende kwa msajili. Hakikisha hicho cheti kimesajiliwa. Na Vicky Kamata hapa kwa namna moja ama nyingine, kama hiki cheti kilikuwa kimesajiliwa kwa namna moja ama nyingine, kuna kitu labda angeweza kupata, lakini walimuita mpaka shahidi kutoka RITA kuja kudhibitisha hicho cheti, lakini ikaonekana hata hicho cheti hakijasajiliwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini baada ya pamoja na haya mambo mengine, jaji amempiga chini. Kwa sababu gani? Wakati Vicky Kamata anaolewa na huyu marehemu, tayari bado kulikuwa kuna ndoa nyingine ya huyu mwanamke aliyekuwa naye ambayo ilikuwa bado haijavunjwa. Kwa hiyo kwa mujibu wa Kristo, taratibu za Kristo, huwezi kuoa mwanamke mwingine wakati kuna ndoa nyingine bado ipo. Kwa hiyo kilichompiga chini ni kwamba ndoa yake aliyoolewa ikiwa ya pili, wakati huyu mtu ana ndoa nyingine, ilikuwa ni batili. Kwa hiyo swali la kwanza likajibiwa kwa kusema kwamba ndoa ya Vicky Kamata na marehemu ilikuwa, inawezekana ilikuwepo, lakini ilikuwa ni batili mbele ya macho ya sheria. Kwa hiyo jaji akaenda kwenye jambo la pili ambalo lilikuwa ni haraka haraka, kwa sababu jambo la kwanza ndio lilikuwa la msingi sana. Akaenda kwenye jambo la pili kwa haraka haraka kwamba je, nani anafaa? Sasa kwenye nani anafaa kati ya huyu muombaji wa usimamizi wa mali za marehemu na Vicky Kamata, automatic ni huyu, kwa sababu muombaji alikuwa ni mtoto wa marehemu. Vicky Kamata ni concubinage, tunamuita concubinage, tunamuita kimada. Jaji ndivyo alivyotema, amemuita kimada kwamba alikuwa akiishi kimada, na kimada hawezi kuwa na haki kwenye mali za huyu mtu aliyekuwa anaishi naye kimada. Baada ya kufariki anakuwa ni kimada. Concubinage is always a concubinage. Kimada ataendelea kuwa kimada na mke ataendelea kuwa mke. Kwa hiyo kwenye nafasi za mtoto na kimada, jaji akampa mtoto, kwa sababu kimada hata kwenye urithi hayumo. Kwa hiyo hili swali la kwanza likabeba na cha pili kwamba je, anafaa kuwa msimamizi wa mirathi? Hapana, imemtoa. Kwa hiyo jambo la pili ni kwamba je, anaweza akawa mnufaika wa mali za marehemu? Yaani hiyo ndio ikamtoa moja kwa moja. Kimada sasa, kwa sababu hata hana ndoa, hana kila kitu, hawezi kuwa hata mnufaika wa mali za marehemu. Sasa swala la tatu aliloenda nalo jaji ili kumalizia hii kesi ni kwamba je, marehemu na Vicky Kamata walikuwa na mali za pamoja? Hiyo sasa ndio ilikuwa ni issue kwamba je, kulikuwa kuna mali za pamoja? Sasa labda ndugu mwandishi wa habari, labda hapa nikote sawa sawa vizuri kabisa. Unapozungumzia mali za pamoja, unazungumzia hili swala ukiwa unamaanisha kwamba kuna mgogoro wa ndoa mahakamani, ndipo tunapoweza kupata kujua hizi mali ni za pamoja au sio za pamoja. Watu wanakosea kidogo.
Unapokuwa unazungumzia mali za pamoja, sio wakati wa mirathi, kwa sababu mali za pamoja huwa zinadhibitishwa kati ya pande zote mbili, kwa maana ya kwamba mimi mume nasema hii ni mali sio ya pamoja, mke anasema hii mali ni ya pamoja. Hapa tuongelee masuala ya mirathi kwamba kuna mtu ananitetea, hapana. Mimi naongelea mimi kama mimi. Sasa jaji anasema, na kesi nyingi sana zimeamua hichi kitu kila siku, nyingi sana za mwaka huu, nyingi sana zinasema hivi, masuala ya mchango wa mwanamke kwenye mali, mchango wake kwenye mali hauwezi kusikilizwa na kutolewa maamuzi wakati wa mirathi. Namaanisha kwamba kama kuna mali ulichuma na mume wako na ikaonekana ina jina la mtu mmoja, hiyo mali itaingia kwenye mirathi, na wewe hauwezi kuja kwa staili ya kwamba hapana, hii mali isiingie kwenye mirathi kwa sababu kuna mchango wangu. Na hii ni kwa sababu masuala ya mchango wako kwenye mali fulani huwa yanasikilizwa kwenye masuala ya talaka na ndoa na sio wakati wa mirathi. Sasa hapa Vicky Kamata ndipo alipopigiwa kwamba sasa hivi anaongelea habari za mchango wake kwenye vitu fulani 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 fulani. Sasa kama anazungumzia mchango wake kwenye vitu fulani fulani fulani, huu sio wakati wake. Alitakiwa ayazungumzie hayo mambo wakati wa talaka na ndoa na sio wakati wa mirathi. Sasa kwa hiyo swala lake la kudhibitisha mchango wake halina nafasi. Kwa hiyo jaji akawa amemaliza hivyo, na katika oda zake za mwisho sasa alizozitoa ni kwamba Vicky Kamata sio mke halali wala hakuwahi kuwa mke halali wa marehemu, kwamba vile vitu vyote vilivyokuwa vinawekwa na Vicky Kamata akikataa visifanyeje, vilivyokuwa vimeambatanishwa humo vyote kwamba viondolewe kwenye mali za marehemu. Lakini ameamua point, yani amemchagua Raymond Babu Likwelile kuwa msimamizi wa mirathi na amempa utaratibu wa kucomply na hizi taratibu za kisheria kwa mujibu wa masuala haya ya mirathi. Kwa hiyo ndicho kitu kilichozungumziwa katika haya mambo.
Kwa hiyo kwa mfano Vicky asiporidhika na hii ili pingamizi hii hukumu, kuna nafasi ya kukata rufaa tena ama hapo ndo mwisho?
Sasa kuna utaratibu za kisheria, kwa sababu hii ni pingamizi ameweka, na baada ana nafasi ya kupambania hii kesi kuendelea mbele, kwa sababu kwa mfumo wa Tanzania kuna mifumo ya mahakama zina ngazi. Ukitoka mahakama kuu, mahakama ya mwisho ni mahakama ya rufani. Kwa hiyo yeye bado ana nafasi ya kuweza kupambania haya mambo, na rumu iko wazi, rumu iko wazi ya yeye kuweza kupambania haya mambo. Nadhani anaweza akapambana labda mbele huko zaidi.
Kuna kitu umekiongea Saduni hapa, nadhani pia watu wako na interest ya kujua kiundani. Umesema kwamba kile cheti mara nyingi watu wanapofunga ndoa huwa wanapewa vyeti pale na padri ama pasta ama vyovyote vile, shehe, ndoa za aina hiyo. Kile cheti umesema hakitambuliki kama kisipopelekwa, kwa sababu wengi wao wakimaliza hapo kinawekwa ndani, done. So kinatakiwa kipelekwe wapi?
Sasa hapa labda tuwekane sawa. Hii sheria yenyewe ya ndoa imeweka, ukisoma mwanzoni mwa vifungu vya sheria ya ndoa imeweka kwamba kutakuwa kuna wasajili wa ndoa. Na katika kutengeneza huo utaratibu, regulations mbalimbali ambazo zilitengenezwa na waziri, ni kwamba kuna watu wamekuwa appointed kufungisha ndoa. Mara nyingi sana wanawapa hao mashehe kwa misikiti ambao wanakuwa wanaaminika na watu wachungaji wa kanisa, makanisa mbalimbali, vinakuwa kwa mkuu wa wilaya na kila kitu. Sasa Tanzania nzima tuna cheti kimoja cha ndoa. Yaani ukisikia Mkristo kafunga ndoa, cheti chake kinafanana cha Muislamu. Kinachotofautiana ni details, yaani zile taarifa zako zinazokuwa kwenye kile cheti. Sasa unapomaliza kufunga ndoa na kile cheti kikajazwa, usikiweke ndani. Hapana, hicho cheti cha ndoa kinatakiwa kikasajiliwe tena RITA kule, ukipeleke kisajiliwe na wanaingiza taarifa zako. Na ndicho kilichomponza labda kwa namna moja ama nyingine udada, ni kwamba cheti alikuwa nacho, lakini amekisearch kwenye zile records za kule RITA hakuna taarifa zake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba alipomaliza kufunga ndoa akakiweka kabatini. Kile cheti lazima kisajiliwe, maana yake kikiwe na sifa za kuwa cheti, kiingize kwenye taarifa zako kule. Maana yake kule RITA wana utaratibu wao, hata kikusearch hivi wanajua kabisa huyu mtu alishaoa hajaolewa. Na ndio maana kule RITA wanatunza hizi kumbukumbu. Kwa sababu gani? Wewe unapokuwa unataka kujiridhisha na mtu kama ameoa au hajawahi kuoa, ndipo unapoenda unaweza kwenda RITA ukatrace kujua huyu mtu ana ndoa au hana.
Lakini kama amefunga ndoa na cheti akakificha, ukienda kule hawezi kuona taarifa zake na wanaweza kuambia kwamba hajaoa. Kwa hiyo baada ya kujaza zile taarifa, ni vizuri zaidi kile cheti ukipeleke RITA kisajiliwe. Sasa kishasajiliwa kinaingia kwenye mfumo. Na hii kesi walimuita mtu kutoka RITA kuja kudhibitisha, kakiona ni cheti kimejazwa, lakini kule RITA hamna taarifa, na maana yake ni kwamba hakijafikia taratibu za kisheria, yani kiliishia katikati. Kwa hiyo hata hiyo pia imemponza zaidi. Nadhani kama hiki cheti kilikuwa kimesajiliwa kwa namna moja au nyingine, labda jaji angeweza kuja na kitu kingine cha tofauti, lakini unfortunately ni kwamba hata hiki cheti inaonekana kwamba ni karatasi tu, haikufikia zile taratibu za kisheria.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.